Katika matangazo yatakayokujia mubashara kupitia Azam Sports HD channel namba 105. Haya ni matangazo ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Timu zote mbili ziko uwanjani sasa hivi wanapeana mikono hapa kwa ajili ya kuoneshana nani anaweza kuhakikisha kwamba anapita hatua hii ya 16 bora ama raundi ya 5 ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup msimu huu 2020. Salimu Mtango wamekaa na picha Salimu Mtango, jana wa Sahare All Stars. Huyu ni mwana masumbwi, na hii ni orodha ama lineup ya wachezaji wa Panama FC. Mlinda mlango yuko pale, pata picha pamoja pale, mwamuzi Ali Mnyupe, assistant referee Mwarabu Mumba, assistant referee number 2 Rajabu Ali. Matangazo haya unayapata kupitia Azam Sports HD, lakini kwa yeyote ambaye yuko mbali na televisheni unaweza ukamwalika akatazama kupitia Azam TV Max. Habari Dar es Salaam, habari Tanga, habari Tanzania. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo, Mwakalobo JR, mtoto wa mkulima, kukuletea matangazo haya. Mchezo umekwisha anza tayari, Sahare kiwa wanafanya mambo yao haya tena wao kwa wao pale, mpira unajazwa kule juu juu. Panama FC ni nafasi kwa Panama, napeleka kule, anajaza, anaweka kambani, lakini megonga ndivyo sivyo, lakini mguu wa kukaa vile ambavyo pengine ungeupendeza mpira, unaweza ukaona ameigusa. Imwagwa cross moja maridadi sana na ikamfikia Omar Yasin. Bendera kimenyofoka pale, kinarekebishwa ili mambo yaweze kuendelea. Kwa sawa, kati ya viashiria vya kona ya uwanja mwisho pale, nawekwa vizuri ili kandanda hii iweze kuendelea. Haya, Isa Yasin. Isa Yasin anaijaza katikati kule, naondoshwa maridadi na Hussein Matias. Bado haya, bado Sahare wanatafuta nafasi. Salimu Saidi pembezoni kule anaijaza, lakini nambabatiza Hussein Matias, mpira unakuwa ni kona. Kama kawaida ni yule yule Isa Yasin Ubaya anakwenda kucheza kona ile kuelekea Panama. Jazwa ndani kule, ana punch Yona Mbalimo, nda mlango wa Panama, inakuwa ni kona kwa mara nyingine. Tazama kona hiyo, pigwa tena na jazwa katikati huku. Nini kitatokea? Anaweka kambani, anaweka kambani kama utani utani ilikuwa. Amecheza kona maridadi Isa Yasin. Unaweza ukatazama alicheza maridadi kabisa pale Isa Yasin akaijaza kwenye kona, ikababatiza babatiza kichwani mwa Ali Salim. Ali Salim aligonga kichwa pale, ikamalizwa maridadi kabisa. Na kurusha mpira ule Felix Mgopa. Haya, tafanya nini Sahare? Haya, kwa 18 pale naondoshwa kama ilivyokuja. Haya, mlinda mlango yuko ndani mle, Yona Mbalimo anaiondoa, peleka mbele kule kumtafuta Rodrick Kikomba. Rodrick nairudisha Matias kwa Rodrick tena, Rodrick anaingia, Rodrick anawekwa pale, mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty. Ali Mnyupe, sio penalty, sio penalty, sio penalty. Ameweka nje ya box pale. Line 1 alikuwa ameshakiinua kile foul ile imepigwa nje ya box. Ana kama anashona cherehani. Haya, anakwenda kucheza Yasin Omari, ni nyepesi kwa Selemani, alikata kofi kwa mara nyingine tena. Karibu mgeni. Haya, kipa alikuwa ametoka kwenye eneo lake wakati mpira ukiwa kwenye papatu papatu. Team captain Kasim Shabani akaachia mkwaju ule akiwa amemtazama vizuri kabisa Yona Mbalimo, eneo ambalo amekaa. Sahare All Stars Kutoka Tanga. Nani alikwambia Tanga wepesi wepesi? Tuone nini watafanya babe wa Mtwivila hawa. Haya, anapenyezeana. Haya, kwenye nafasi ameotea. Penyezwa ile akatokea Jacob. Jacob. Penyezwa ile akatokea Jacob. Jacob. Najaza kule katikati, nini kitatokea? Kichwa maridadi sana, lakini kinakwenda nje. Kaenda moja kwa moja kule, mchezaji akiwa peke yake, free header tunaita, ila mwelekeo tu wa mpira. Anzisha kipa. Haya, Kasim captain tena. Haya, Kasim ameweka bao jingine la tatu, kimasiara masiara tu, anaweka bao jingine la tatu kwenye miguu ya Panama FC. Angalia hiyo, alianzisha foul kick mlinda mlango Fikiri Bakari Selemani, lakini Kasim Shabani alikuwa pale, one touch. Yona Mbalimo mlinda mlango wa Panama FC akabaki anashangaa tu. Haya, mlindwa bado anamwaga maji kule, inakuwa ni fupi, lakini wanaiondoa kistaarabu Sahare. Haya, bado nayo Garauda anajaza kule, lakini anaonesha umahiri Fikiri Bakari Selemani. Ajaribu Jacob Jacob, inapenyezwa pale, ameotea. Tukaona aliipenyeza, cheza mpira ule. Haya, mali sasa imechukuliwa, imepigwa kibaiskeli pale, imepenyezwa huku, nafasi nyingine kwa Sahare Wengda, ameweka lakini anakosa. Lakini alichokifanya Ali Salim, pacha wa Kasim Shabani, wanacheza mbele pamoja, hakuwa makini tu. Mali inachukuliwa na Panama. Haya, amefika lakini inakuwa ni foul. Na komba watu wa Ruvuma huko Goni. Ametoka Omar Yasin, Saidi Isa ameingia. Ali cheza Sahare bado, pasi Ali Salim anasambaza kule pembeni, anatoa pasi gani hii? Haya, nini kinatokea? Panama wanaokota embe kwenye mchungwa, lakini mchezaji wa Panama alikuwa pale tayari kuungojea ule mpira ambao utakuwa umekufa kufa pengine. Jezi nambari 14 mgongoni, Ibrahimu Ramadhan anaiwekea Panama bao ambalo Panama FC 1 Sahare 3. Haya, kumekucha sasa, kumekucha. Ibrahimu Ramadhan kwa mara nyingine, wanakosa nafasi ile, anaondoa Sahare. Tazama hii, aliingia Ibrahimu Ramadhan, pengine angeweza kunyosha, lakini akufanya uchoyo, akamwachia Saidi na Mbuta, ndio mpira ukafia pale. Kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Haya, nini nafasi kwa Panama, anacheza Fikiri Bakari Selemani, alimuvu vizuri, pasi nzuri kutoka kwa Ibrahimu Ramadhani, mfungaji wa bao la kwanza. Foul kick ambayo inachezwa sasa. Haya, nafasi kwa Panama, Sahare All Stars wanaweka bao la, anajipatia bao lake naye safari hii. Angalia, ilianzishwa foul kick, akacheza kichwa kizuri kabisa, akaenda akamalizana nayo Ali Salim, na mpira kwa kipindi cha kwanza dakika 45 umemalizika. Tazama kona hiyo, ajazwa juu juu kule. Haya, inajazwa tena, bado hatari kwa Sahare. Amecheza kichwa Fyongo, anajilaumu Saidi na Mbuta. Hii ni sabu ambayo ilichukua nafasi ya Omar Yasin.
Timu zote mbili zikiwa juu pale. Haya, zama hiyo inapita nzima nzima kama ilivyo. Haya, bado anayo Panama. Haya, katika nafasi Panama anaijaza, lakini inagonga nyavu ndogo. Edison tanguliza huku. Haya, bado wanayo Panama, wanatafuta kitu Panama. Haya, katika nafasi anaijaza katikati kule Mlindwa, lakini anaichukua Fikiri Bakari Selemani, ametanguliza kwake Ramadhan. Haya, nini atafanya? Inapenyezwa kwake Ramadhan, nini atafanya Ramadhan? Ramadhan, mwamuzi anasema ni penalty. Ni penalty anapata Panama. Dinawaradhim. Haya, tazama Ibrahimu Ramadhani alikuwa anajaribu kufanya kitu pale. Sasa ni Ibrahimu Ramadhani na Fikiri Bakari Selemani. Tutazame penalty hii, itakuwa ni panenka, itakuwa ni nini ama nini? Tazama penalty hiyo, Ibrahimu Ramadhan, Ibrahimu Ramadhan anapunguza, anapunguza, anapunguza. Bao 2 kwa Panama. Sahare bado ni bao 4. Tazama, hii ilikuwa ni purukushani iliyozaa penalty ile. Akataka kuleta outer, lakini Salim Said akainawa, na hii ndio penalty ameimaliza Ibrahimu Ramadhan. Tazama kona hiyo inapigwa moja kwa moja huku juu, vipi? Bado ni hatari kwa lango la Panama, lakini inaondoshwa na Mlindwa Matias. Mambo hayo ayapata kwa Sahare, kisigino kimekubali, lakini pasi haijafika. Sahare bado anao mpira, lakini Jailan Saidi mpira unasimama, kuna mchezaji wa Panama yuko chini. Panama 2 Sahare 4. Msalaba mwekundu amepewa kadi nyekundu, anazunguka Mbwana Eliasa. Alikuwa anaondoka Mbwana Eliasa kama utani vile. Mashallah, cheza hiyo, jaza katikati kule, imekwenda yenyewe. Bao la 5 anaandika Sahare All Stars. Mikono kichwani anaweka Felix Mgopa. Ni yule yule mpigaji wao Isa Yasin Ubaya. Amecheza ile foul, ameenda moja kwa moja kwa kamba. Hawa wanacheza. Tazama ilivyokuwa, hakuna aliyegusa, sio Yona Mbalimo wala forward yeyote. Yani Kasim Shaban, Ali Salimu, hakuna ambaye amegusa. Dakika 95 wanamaliza mchezo Sahare All Star, na hakuna muujiza wowote ule ambao unaweza ukasema Panama wanaweza kapindua matokeo haya ama kulevel scoreboard na kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Lugha rahisi, Sahare All Star wanasonga mbele kwenda hatua ya robo finali, 16 bora wamewin, dakika 90 zikiwa zimemalizika za mchezo huu kutoka hapa Uhuru, Dar es Salaam. Mabao 5 kwa Sahare, mabao 2 kwa Panama. Mwamuzi Eli Mnyupe anamaliza matangazo, anamaliza mchezo huu